Hizi nguvu nilizowapatia hawatakuwa na uwezo tena wa kupambana na Athumani Makofi. Na muongeza nguvu na micharuko ya kutosha Bwana Athumani Makofi.
Masheta, nina hamu ya kutiwa makofi. Ah, nina hamu, naenda pangoni.
Allah! Allah! Ah, huyu mwamba vipi tena? Mbona ghafla sana? Yaani mashetani gani hayo? Ufyatuke ghafla tu uende pangoni kabla hatujaweka mipango. Mapenzi yatakuwa yanamtesa moyoni huyu. Ah, achana naye baba Athumani. Nguva ni mwanamke malaya sana. Ila kwa uzuri ule wa Nguva, hata ingekuwa mimi lazima tu ningechanganikiwa kisaikolojia. Mtoto mweupe pe kama hakati gogo.
Sasa mjomba Nchumali, kipenzi changu, tunaanzia wapi kuwasha moto? Nataka uonyeshe ulimwengu kwamba wewe ndio kidume wa vidume, katili wa makatili. Tuanze na Athumani Makofi nini? Simtaki tena kumuona yule, maana nahisi atatufuatilia kwenye penzi letu. Simtaki.
Ah, sijui tuanzie wapi tu, maana naona kila kona ni tamu kwangu. Tuanze na Athumani Makofi? Hapana. Au tuanze na Zumbe tukachukua ile ngome? Ah, lakini hapana, kwa sababu mimi napenda sifa sana. Tuanzie pangoni. Nataka niende nikawaonyeshe wale mabibi kwanza kwamba mimi nina uwezo wa kupata mbunyeto kali kuliko wao. Cheupe Mangala. Nguva, twende.
Subiri kwanza, niliwaona wale mabibi wanaongea kweli kweli kama wamelambishwa pilipili manga. Sasa mimi nikwambie tu, sheria yangu ni moja. Nikienda pale, bibi yoyote atakayenishobokea akaniletea kibesi, nitamfanya kitu mbaya, na hiyo haina pingamizi.
Hakuna atakaye kushobokea bebi, nisikilize mimi. Yaani pale wote wale ni mapunga mchele tu kwangu. Nilishawahi kuwakataa kitambo toka nipo kule kwenye ngome ya Zumbe Mkuu. Sikumshobokea demu yoyote, siwataki wale sura mkebe. Wewe ndo kimanzi changu na kutaka cheupe. Sitaki mabibi Kachala wala Bimlole, mimi siwataki. Sidhani kama kuna mtu ambaye ataenda kuleta mgomo mbele yangu. Mimi ndo mfalume wa lile pango, kwa sababu nimepewa nguvu nyingi za kutosha. Hakuna cha babu Kombo wala nani. Mimi ndo kidume wa vidume.
Na ukanitambulishe vizuri mbele yao, unitambulishe kwa jina la Cheupe Mangala kwamba mimi ndo nitakuwa malikia wa hilo pango. Hakuna mtu yeyote ambaye anaruhusiwa kunipinga wala kunisogelea. Akinipinga mtu yoyote namfanya kitu kibaya. Zumbe, nimejaribu kila njia, nimeshindwa kwa kweli. Sultan Hashim bado haniamini, na Sultan Aziza anazidi kumwaminisha tu kwamba mimi ni mtu mbaya, na nafikiri washaweka mipango ya kummaliza.
Laana sumaka, huyu Sultana Aziza anaonekana ni nyang'au la enzi na enzi, lakini usijali Sultana Alia, mie nitasimama upande wako. Tuhakikishe tunapambana na unyang'au wa Sultana Aziza. Usijali, kama vile ulivyonisaidia mie kuwatawanya wachawi hapa kwenye ngome yangu, vile vile na mie nataka nikusaidie katika hilo. Sioni tena kama kuna kitu cha kusubiri hapa. Mimi naenda huko huko kwenye kilinge cha Wanyang'indo nikapambane na Athumani Makofi, na pia niwaahidi tu kitu kimoja, nitarudi hapa na mjomba Nchumali.
Na kutakia kila raheli Babu Kombo, na kuamini sana. Ukitoka huko, maji kwangu, kula kwangu na kulala pia kwangu. Bimlole unantakuntaku eh? Nafikiri unantakuntaku, maana sio kwa kubwabwaja huko. Huduma hizo zote Babu Kombo anazipata kwangu. Hawezi kushoboka na kibebe juu mdende kama wewe. Kausha.
Ha? Yaani huyu Bikachala nyie anajifanya superstar. Sasa we Bikachala, kwa sura gani uliokuwa nayo? Sura begeju namna hiyo kama gamba la kobe. Sura mbaya.
Sura mbaya kwio, sura hata mbuzi anayo, kikubwa shepu. Uzuri wake Bikachala, nimezeheka na shepu yangu. We mwenyewe bungubungu unantaka, ila tu uwezo ndo huna. Unantaka kwio, hauna hela kwio.
We Bikachala wewe, usitake mimi niongee. Shepu iko wapi hapo? Nyuma una vindimu, Sura ndo usiseme mkebe, yani kiufupi shepu nzima ni kama mbwa anajinyoosha.
Kitundu unanitafuta eh? Na kuuliza Kitundu unanitafuta? Hata kama nina sura mkebe, ni ya kwangu. Niache, usinipandishe mashetani yangu. Kwanza nikiamua hapa namchukua mwanaume yeyote nitakayemtaka. Au mnabisha nipandishe jini mahaba? Nauliza nipandishe jini mahaba? Halolo, pandisha, mimi niko kwa ajili yako. Mafuta nini? Hata nikipandisha jini mahaba siwezi kukushobokea wewe kinyere. Ah, jamani, jini mahaba kanipanda. Namtaka bungubungu. Uwi bungubungu nakutaka.
Labda sio mimi bungubungu. Huyo bungubungu mwingine. Najitaka mimi, naipenda nafsi yangu. Siwezi kutoka na wewe Bikachala. Sasa hapo nitakuwa nimetoka na mtu au kiboko. Sura mbinuko namna hiyo sitaki.
Utajua ujui, mimi sielewi. Jini mahaba kanipanda na anakutaka wewe bungubungu, na kupeleka kwenye msitu wa mizagamuo. Ah, na kupeleka. Nyi, hebu acheni ujinga. Mnaisikia hiyo sauti? Nafikiri Babu Kombo atakuwa anarudi. Hebu tusubiri kwanza Babu Kombo arudi hapa tuone amefanikisha kumkamua nyunga Athumani Makofi. Achaneni na mambo ya majini mahaba. Wakati Babu Kombo anakuja, mimi ngoja niimbe wimbo wa shamla shamla kumpokea jemedari.
Babu Kombo kalicheche, ai ai kalicheche. Babu Kombo kalicheche, ai ai kalicheche. Ha nyie, Babu Kombo kadivanga, ai ai kadivanga. Babu Kombo kadivanga, ai ai kadivanga. Baba Shumani Makofi, shikamo.
Shemtoi, nina hamu ya kutiwa makofi mie, ndio maana nimekuja huku pangoni. Mashavu yangu yanafanya nyegele nyegele, nina hamu ya kutiwa makofi, nitie kofi.
We, naijua hiyo mtego huo, mikono yangu imeshika ganji.
Sitaki mie, nataka kutiwa kofi. Lana sumaka, ngoja nikuonje mie.
Uwi Babu Kombo. We Shemtoi, kausha. Babu Kombo sio babu yako, ni babu yangu mimi. Jamani, mimi natoka, nina kikao cha kifamilia. Uwi, kivumbi leo. Huyu bwana anaonekana hana akili timamu, sijui kavuta cha babu, tunakufa.
Leo nina kinyengemnyengem na weye Shemtoi. Kabla sijakutana na Babu Kombo na kupeleka klabuni nikakunyweshe pombe hadi akili ichanganikiwe. Nataka uwe huna akili timamu. Ah, na kupeleka kilabuni.
Kamnyweso kishundu mdundiko.
Wewe ni mtu muhimu sana kwenye chaneli yetu, ndio maana kila siku tupo hapa kukufurahisha. Sasa kwa nini unatukatili? Hutaki kusubscribe chaneli yetu? Subscribe wewe, nisije nikakunusisha kwapa.